For decades, Tanzania foreign policy has prioritized respect for human dignity.
Kwa miongo kadhaa, sera ya mambo ya nje ya Tanzania imeweka kipaumbele cha kuheshimu utu wa binadamu.
Addressing this assembly on 4th December 1961, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, the then Prime Minister of Tanganyika, stated that the basis of our action, internal and external, will be an attempt, an honest attempt, to honor the dignity of man.
Wakati akihutubia mkutano huu tarehe 4 Disemba mwaka 1961, Mwalimu Julius Nyerere aliyekuwa waziri mkuu wa Tanganyika kwa wakati huo alisema kwamba msingi wa hatua yetu ya ndani na nje itakuwa ni kujaribu kuheshimu utu wa mtu.
Mr.
Tanzania imedumisha ahadi hii kwa kuongoza mapambano dhidi ya ukoloni na ubaguzi wa rangi.
President, Tanzania has maintained this pledge by leading the fight against colonialism and racism.
Katika swala hili, Tanzania iliandaa kamati ya ukombozi ya OAU inayounga mkono wapigania uhuru katika harakati zao za kupigania uhuru wao.
In this regard, Tanzania voted the OAU Liberation Committee, supporting freedom fighters in their struggle for independence.
Licha ya kupata ukombozi wa kisiasa, nchi nyingi bado zinakabiliwa na vikwazo vya kiuchumi na hali ya kinyama ambayo inakwamisha mafanikio ya maendeleo ya kweli.
Despite gaining political liberation, many countries still face economic sanctions and inhuman conditions, which hinders the achievement of genuine development.
Hivyo tunatoa wito wa kupatikana kwa haki ya kujitawala kwa watu wote chini ya ukoloni na tupigane kuondolewa vikwazo vya kiuchumi vilivyowekwa dhidi yao.
Thus, we call for realization of the right of self-determination of all people under colonial oppression and fighting and lifting of economic sanctions imposed against them.
Mkutano huu lazima uendelee kwa ujasiri zaidi kutoa wito wa kuondolewa kwa vikwazo vya kiuchumi vilivyowekwa dhidi ya watu wa Cuba na mataifa mengine ili kuruhusu watu wa nchi hizi kutambua haki zao za msingi ikiwa ni pamoja na haki za maendeleo.
This assembly must continue to boldly call for the lifting of economic sanctions placed against the people of Cuba and other countries too.
Mheshimiwa Rais, mgogoro wa kibinadamu duniani kutokana na mizozo ya vita na maafa ya asili inahitaji upatikanaji usio na kikomo wa misaada ya kibinadamu na uangalizi mzuri kwa waathirika, uwajibikaji kwa maeneo halisi na ahadi ya Umoja wa Mataifa kudumisha utu wa binadamu kwa ajili ya amani ulimwenguni.
So, to allow the peoples of these countries realize their basic rights, including rights to development. Mr. President, global humanitarian crisis due to war, conflict, and natural disaster requires unrestricted access to humanitarian aid, fair treatment of victims,
Tanzania inaamini kuwa kila mtu anastahili kuishi kwa uhuru na usalama ili kufikia maendeleo kamili. Umoja wa Mataifa haupaswi kubaki kwenye tofauti katika masuluhisho haya, kwani kufanya hivyo kutaamua uhalali wake.
accountability to actual sites, and the United Nations commitment to uphold. Tanzania believes that every individual deserves to live in dignity, freedom, and security to reach their full potential. The United Nations must not remain indifferent in these solutions, as doing so would only determine its legitimacy.